Mwema. Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Tuombe. Mfalme mkuu, ninakutukuza, ninakuinua, hakuna aliye kama wewe Baba. Umeinuliwa Yesu, wewe ni mfalme mtakatifu, ni wewe, hakuna aliye kama wewe Jehova. Umeinuliwa Mungu wa Israeli, nimenyenyekea chini ya miguu yako, ninaomba Baba unioshe na damu yako, nitakaze Baba mara tena. Mungu wa Israeli, takasa kila mmoja wetu ambaye atasikia ujumbe wa leo na atasikia ujumbe wa leo. Tutakase sisi sote kupitia kwa damu yako Baba. Takasa mawazo yetu, takasa mfalme nafsi zetu, takasa masikio yetu, ili tukaweze kusikia neno lako Baba. Ondoa kenye ni kizito ndani yetu Baba, kenye kinaweza kuzuilia tuweze kusikia Jehova katika roho zetu na katika mawazo yetu. Tunaomba Baba ututakaze Jehova, cleanse our spirit, cleanse our body, even cleanse our soul, oh my God, with thy blood in Jesus Christ's name. Na kushukuru kwa kutuleta pamoja tena Baba, ili tuweze kusikia neno lako, hata wale Jehova Mungu wangu wataiona kupitia kwa Facebook ama YouTube. Ninakushukuru kwa kila mmoja wetu ambaye atasikia ujumbe wa siku ya leo, maana umetuleta pamoja na njia yoyote ile ili tuweze kusikia mapenzi yako na tujue mfalme mawazo yako kwetu. Na kwa hivyo ninakushukuru, ninakuinua. Ninaomba Baba unipake mafuta ya wakati huu, ukubali kuenenda nami, ukubali kuwa pamoja nami, unihudumie, unipe hekima kutoka juu mbinguni, mfalme mkuu. Ninaomba ukanene nami. Roho Mtakatifu wa Mungu, ninaomba ukashuke juu yangu na ukashuke juu ya watu wako, ili tukaweze kuelewa maandiko. Wewe mwalimu mkuu, nene nasi, tufunze mengi yaliyo sirini, tufunulie yaliyo sirini, kenye kinaweza kuwa kiliinuliwa na kukamata anga, kukamata mawazo, hata kudivert kenye nitanena ama kuleta confusion ama kukosa kuelewa, ninakifunga na kikataa katika jina la Yesu Kristo. Naomba breakthrough ya kipekee siku ya leo, uwe pamoja nasi mfalme mkuu, na kualika Yesu, Nikiwaletea neno la Mungu, niko na shukrani kwa maana Jehova ameniweka huru na ameniokoa na amenilinda. Na siku ya leo ni kabla sijaingia kwa neno, niko na shukrani maana ndio ninamaliza miaka 11 in the ministry, that is God's Vision for the World Ministry hapa Mwea. Ninashukuru Jehova kwa kuniwezesha hata kufika mahali hapa nimefika. Ninainua Emmanuel, ninamtukuza Jehova. Kwa hivyo tukienda kusikia neno la Mungu, niko na furaha nyingi kwa maana Jehova amenipa nguvu na uweza hata ya kufikisha miaka hiyo 11. Kwa hivyo leo ninasherehekea 11th anniversary. Nilianza kanisa 2009 June 2009, tarehe kama ya leo, that is 28, na mpaka wa leo niko ndani ya Yesu na Yesu amenipigania. Tunaendelea na topic yetu, maana ya kuomba bila kukoma. Siku ya leo tutaona maandiko yenye si mingi vile, lakini nimeongezea, sio kama vile ninasoma moja text moja peke yake. Leo tutaongezea Ephesians 6 11 to 13 and 18 peke yake. Tena 2 Corinthians 10 3 5 3 4 5. Ile left kabisa ndiyo Acts, Matendo ya Mitume 16 16 mpaka 40, lakini ni kwingine nitaelezea maana ni ndefu sana. Kwa hivyo maandiko yetu leo iko katika Ephesians 6 verse 11 to 13 na verse 18 peke yake. 2 Corinthians 10 3 to 5. Acts 16 16 to 40, lakini tutasoma tu verses chache maana ni ndefu sana, pengine nitaelezea. Siku ya Sunday tuliweza kusoma tena kuhusu maana ya kuomba bila kukoma, na tukaona Esteri, kitabu ya Esteri ndio tulisoma siku ya Sunday. Tuliweza kuexplore the whole book, that is from chapter 1 to 10. Tuliangalia sana kuhusu Esteri, Mordekai, Haman and the king. Hao watu na hao wengine walikuwa katikati, lakini sana sana tuliangalia mambo ya Haman, the king. King ilikuwa ni kidogo sana, Mordekai na Esther, na tukaweza kuona maana ya kuomba bila kukoma kwa hiyo text. Tuliweza kuona mengi yenye sitaweza kurudia leo, maana unaweza kurudia notes zako, wale wananitazama kwa Facebook pia unaweza kusikiza. Juu ya muda sitaweza kurudia. Ni kwa nini tena Jehova ametuleta pamoja tusome tena kuhusu maana ya kuomba bila kukoma? Ni juu ni mimi kwangu sasa. Wengi wetu hawajui kama maombi ni silaha. Shida yenye tuko nayo kubwa sana ni kwamba tunachukulia maombi tu ni kama kitu ya kawaida, lakini mimi nimegundua na nimeresearch ya kwamba maombi ni silaha. Kwa hivyo wengi wetu hawajui kama maombi ni silaha. Ndio maana Jehova ametuleta pamoja mara tena tuweze kuingia ndani kwa maandiko, tuweze kuona vile maombi ni silaha, vile maombi inatusaidia na vile ni ya maana kuomba bila kukoma. Wengi wetu labda wamesahau, hata ningekuwa na wakati wa kuuliza maswali labda ningeona wengine wamesahau tulisoma wapi, wengine wetu hawaku practice kenye tulisoma, na ndio maana Jehova aliweka tena haya maneno yenye maneno text zenye nitasoma siku ya leo, ili tuweze kuingia deep, tukapenye, tuelewe vile maombi inafanya kazi na tuone vile ni ya muhimu kuomba bila kukoma. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, tutaingia moja kwa moja, na this time round tutaanza na kitabu ya Ephesians. Na tukisoma kitabu ya Ephesians ya Korintho, vitabu hizi mbili ziliandikwa na Paul, na kwa hivyo tutajua ni kwa nini pia tunasoma katika kitabu ya Acts. Na kwa hivyo tutaanza na kitabu ya Efeso, tutaanza na kitabu ya Acts 16 verse, hatutasoma yote, tutasoma katika verse 25, 37, 39. Hii huko kwingine nitaelezea, tutasomewa na Sister Miriam. Lakini haya maandiko
Si tu Warumi tena wametutupa gerezani, na sasa wanataka kututoa kwa siri, sivyo? Lakini na waje wenyewe wakatutoe. 38 Wakubwa wa askari wakawapasha makadhi ya habari za maneno haya, nao wakaogopa. Waliposikia ya kwamba hao ni Warumi, wakaja wakawasihi, na walipokwisha kuwatoa nje, wakawaomba watoke katika mji ule. Nao wakatoka gerezani wakaingia nyumbani mwa Lidia, na walipokwisha kuonana na ndugu wakawafariji, wakaenda zao.
Kwanza mtaketi alafu tutaendelea. Nitaelezea kidogo kuhusu hiyo story ili tuweze kuelewa ni nini tunasoma siku ya leo. Tukianzia verse 16, nilisema ni 16 mpaka 40, nimechagua kusoma only 25, 25, 37 to 30, to 39. Tukisoma kuanzia 16, that is mlango wa 16 verse 16, tutaona ya kwamba Paulo mwenyewe na Sila walikuwa wanaelekea mahali penye palikuwa pametengwa na ni pa maombi. Basi wakiwa on the way wakakutana na msichana. Msichana ule sasa, Biblia inasema ya kwamba yeye kuna Biblia inasema alikuwa possessed na zingine zilikuwa zinasema na Kiingereza alikuwa adiviner. Alikuwa na pepo, pepo yenye ilikuwa iko ndani yake. Pepo hiyo ilikuwa imechanganywa na uchawi. Angeona mambo kupitia kwa uchawi, nguvu za uchawi ama evil spirit. Na alikuwa anatumia, alikuwa anashiriki na wale waliokufa kitambo. So wale walikuwa wamemweka, walikuwa wanatumia kipawa, tuseme tu ilikuwa ni kipawa, maana ilikuwa ni kipawa upande ule mwingine wa shetani. Walikuwa wanatumia kile kipawa ili wakaweze kupokea faida na yeye. Ukiambiwa jambo yako labda kesho utakuwa tajiri, utakuwa na shida, ili uweze kujua mambo ya kesho, mambo yenye itatendeka, ama labda kusoma mikono yako, kujua saa yako. Wangeenda kwa huyo msichana anatumia hiyo kipawa, na ni kipawa yenye si ya Mungu, ni kipawa yenye ilikuwa ni mixture yenye ilikuwa na uchawi ndani, ilikuwa na nilikuwa nimeandika that girl was slave but he was not telling the truth. The knowledge the girl had was, the source was not from God, it was from demon. Hiyo knowledge yenye alikuwa nayo haikuwa imetoka kwa Mungu, ilikuwa imetoka kwa demon, ilikuwa imetoka kwa shetani, maana alikuwa anashiriki na wenye waliokufa, na angeona kila kitu, na angeona kesho yako, angeona kenye kitatendeka, ni nini kinapangwa, angekuambia ni nini kiko. Basi wale walikuwa ni masters wake ama bosses wake, walikuwa wamemweka pale tu kwa business. Na njia ingine nikifanya hivi tuweze kuelewa. Kumbuka hakuwa anaongea akitumia nguvu za Mungu, hakuwa anaona the knowledge yenyewe haikuwa inatoka kwa Mungu, ilikuwa inatoka kwa wale waliokufa kitambo, ilikuwa iko na mpaka yake ilikuwa ni uchawi. Kwa hivyo alikuwa anaona ni sawa. So wakati sasa Paulo na Sila walikuwa wanaelekea mahali pa walikuwa wakutane kwa maombi, basi msichana huyu naye wakakutana na huyu msichana tu kigafla, tuseme msichana akatambua hawa ni akina nani, na nimeona ya kwamba wengi wetu wa mingi wamepotea kwa sababu hata tuseme huku kwetu ni wengi sana, wengi sana wanatumiwa na hizo nguvu za giza, wanatumika upande wa uchawi na wanaona mambo, na si kwamba wengi wetu tunawatambua ya kwamba wanatumiwa na nguvu za giza. Tujuu tukikutana na wao watasimama wakwambie mama baba, wewe ni watoto wa watoto wanne, na hata wawataje majina. Sisemi ya kwamba upande ule mwingine wa Mungu ya kwamba hatuwezi tukaona hiyo, tunaweza, lakini ni huyu msichana akatambua hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu na wamekuja kuleta habari njema ya wokovu. Na haikuwa hiyo, haikuwa ni shida, ilikuwa ni ukweli. Ukweli mtupu. Sasa mtu ataniuliza, Aliye ndani ya Paulo akawa disturbed sana. Paulo akanisani ya kwamba hata ikiwa anajua ukweli, hata ikiwa anaongea ukweli ya kwamba huyu msichana hatumii nguvu za Mungu, anatumia nguvu za giza. Na kwa sababu the truth and evil cannot mix. You cannot mix the truth and evil. You cannot. Hauwezi. Mambo ya shetani na mambo ya Mungu haiwezi ukayachanganya. So Paulo had to take authority yenye amepewa na Mungu, maana aliuzana, akakemea hiyo pepo itoke ndani ya huyo msichana. Sasa immediately, tunataka kusikia immediately, hivyo Paul na Sila walifanya hivyo, hao wenye walikuwa wanafaidika na huyu msichana wakakasirika. Basi kwanza walimpeleka nje ya wale ambao wale wana askari wenye wanakaa sokoni, na hao wakawachukua wakapeleka kwa judges ama magistrate. Then Biblia inasema ya kwamba kutoka hapo judges ndio waliamriza watolewe nguo. Juu ripoti zao zilikuwa sasa hao watu kenye wanaleta ni kutuharibu. Tunasoma Baba, tunasoma Baba. Kile hao watu wanafanya ni kuharibu watu, kutuharibu, na sisi ni Waroma. Ndivyo walikuwa wanasema hata ukisoma Biblia. Basi judges wakasema watolewe nguo. Sikia, hiyo ilikuwa ni aibu. Watolewe nguo, watandikwe kabisa, wapigwe proper. Ikafanyika hivyo, ilikuwa ni amri, na ulikuwa kumbuka, walikuwa wanaelekea kuomba, hawakuwa wanatenda mabaya, walikuwa wanahubiri habari njema, na kama ni hivyo hawangeweza kufunga, hawangeweza kusubiria. Nikifika hapo ningependa tujue ya kwamba kila jambo, mara tena huwa ninapenda Ecclesiastes 3 sana, kila jambo iko na wakati wake. Sasa ilikuwa ni wakati wa Paulo na Sila, hata ikiwa walikuwa wanaleta habari njema, hata ikiwa ni kuhubiri habari njema, ilikuwa hata ikiwa walifanya vizuri kutoa pepo ndani ya msichana, ilikuwa ni wakati wao wa kupigwa, wakapigwa wakiwa wametolewa nguo. Vile walimaliza kupigwa, basi walinzi wakasema, si walinzi, sorry, the judge wakaamriza sasa apelekwe gerezani, wapelekwe gerezani. Na naye mlinzi akajua alisikia habari yao, akaingiza katika nyumba ya ndani. Hivyo Biblia inasema. Sasa ile verse 25 ile nimesoma, nimefikisha pale sasa. Wakiwa pale na walikuwa wamefungwa miguu. Wakiwa pale, mimi naona hawakuwa wamefungwa mikono kama vile tulisikia Peter. Wakiwa pale, na sijui kwa nini mitume wakati wa kale mitume walikuwa kila mara ni kuingizwa kwa gereza, kila mara gerezani, gerezani. Nini tusome na wao. Wakiwa pale sasa wamefungiwa. Ningependa wale wananisikiza wasome kitu siku ya leo. Wakiwa pale hawakuteta, hawakurudishana maneno na wao, lakini waliabudu Mungu ama walisifu Mungu, na tena walikuwa na sifu na kuomba, kusifu na si kuabudu tafadhali, kusifu na kuomba, maana kuna tofauti ya kuabudu na kusifu. Ni kusifu. Na ni mabaya tu wametendewa. Kumbuka walikuwa na sifu, wakiwa na majira, wakiwa na vidonda, wakiwa na uchungu, wamepigwa mbele ya watu, kuambiwa alipigwa kiasi gani, lakini ikiwa mtu ametolewa nguo ni kumaanisha ameumizwa ya tosha. Basi watu pale wanaweza kuinua mikono yao juu na kumwambia Jehova ni asante, umetenda maajabu. Biblia inasema ya kwamba waliendelea na kusifu. Tunajua Paulo na Sila, tunaimba hivyo, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Tunajua tunaimba, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Waliimba, walikuwa naimba, wanaomba, walikuwa naimba, wanasifu, wanaomba. Tunasikia kwamba ghafla, na inasemekana ni ghafla, kukawa na tetemeko la nchi, na ilikuwa kali ikidingilia, ikashuka mara hiyo tu. Walikuwa naomba na ilikuwa midnight, ikashuka ikatingiza even the foundation. Ndivyo Kiswahili inasema hata msingi wa hiyo nyumba ya jela. Hivyo ilitingizwa, milango ikafunguka, kenye kilikuwa kimewafunga. Na kumbuka, nirudi nyuma kidogo ya Kwa hivyo hao hawakufungwa peke yao, kulikuwa na wengine, lakini walikuwa naimba na kuomba, na wafungwa wale wengine wote wanasikia kile wanasema. Wakati sasa tetemeko ilishuka, wafungwa wote, sio Paulo peke yake. Ningependa upate ufunuo hapa ya kwamba maombi ni silaha. Mimi ninataka uelewe. Leo nilisikia nikiambiwa hivyo, nikaamka saa 9 kuandika mahali ya kwamba maombi ni silaha. Sikuandika kwa kitabu, nilirekodi somewhere. Maombi nilikuwa ninaambiwa enda uambie wajue leo. Hata tunapoendelea na kuomba, wasichukue jambo ikiwa ni kitu hivyo tu ya kufunga fasting. Maombi ni silaha. Hivyo ndivyo Jehova anakuambia siku ya leo ya kwamba maombi ni ya muhimu sana. Iliweza wakati walikuwa naomba, nguvu za kufunguliwa zikashuka. Ni maombi ilifanya hivyo, ya kwamba maombi inafungua watu kutoka kwa foundation zenye wamefungwa nazo. Ikiwa uko pale na umefungwa siku ya leo, ningependa ujitayarishe kufunguliwa, maana tuko na silaha. Siku ya leo Jehova anatufunza mambo ya silaha. Ningependa ujue ya kwamba kila mara ukiingia kwa maombi ya kwamba unaingia katika ulimwengu wa kiroho ukiwa umeshika silaha. Na kila mara ningependa ujue ya kwamba ukiomba unatumbukiza all the foundation, misingi yote, hakuna misingi yoyote inaweza kubaki ikiwa wewe ni mtu wa kiroho. Ningependa uamini hivyo. Hata ikiwa kunayo unasikia ni kama kuna mahali kwa touch, labda ni through ancestral nini, ujue ya kwamba maombi siku moja, nasema siku moja, nasema siku moja, maombi itabomoa yote, maombi itabomoa yote, maombi itakufungua. Maana tunasikia ya kwamba Paulo wakati walikuwa naomba, Paulo na Sila wakati walikuwa naomba na kusifu ghafla, na ilikuwa ni kitu ghafla, ni kitu yenye itakushtua hata wewe, ya kwamba kukawa na tetemeko la nchi, na ilikuwa ni kali, na milango ikafunguka, misingi ndio ilianza, wakasikia ni kama shaking, na mara hiyo wakafunguliwa miguu, milango ikafunguka. Kitu ya kushangaza ni kwamba hata hawa wafungwa wengine, so mimi nilikuwa ninaona ni kama nikachora somewhere kuomba leo, nikachora kitu kama moto, na nikasikia tena ni silaha, maombi ni kama moto. Venye unaendelea na kuomba, venye unaendelea, ikiwa mimi ninaombea, napenda kuombea hapa kila siku, na tangu korona ikuje ninakujaga huko kila siku kwa maombi, kila siku, kila siku lazima niripoti huko, hata afadhali niingie 2 hours ikiwa nimechelewa. Mimi nikiingia na niliinuliwa na kupitia kwa neno na nikasikia kwamba nimejengeka, ya kwamba kumbe hata wakati ninaomba nikiwa hapa, maombi inaenda bado huku inaenda ingine, inaenda mwingine, inabomoa misingi yote ya kishetani, inabomoa misingi yote ya kishetani. So mimi nikajengeka na nikasema nitaendelea na kuomba. Kwa hivyo nilikuwa ninaona ni kama moto, the more unaendelea na kuomba, ni kama kuendelea kuweka kuni. Ukiakisha tu, ukianza tu na uendelee na kuomba, ni kama unaongeza kuni. Na ujue ya kwamba the more unaongeza kuni, the more unaendelea na kuongeza siku, the more unaendelea na kuongeza siku. Hivyo ndivyo maombi inaenda, inapenya, inafika mpaka akina Mwahuka, shosho hawa, inaenda inaenda mpaka inabomoa mahali ulizaliwa, hata mahali labda mwenye umenimiwa, that name inafika mpaka pale, inafika kwenye hatuwezi tukafika. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo nilikuwa ninaona maombi hivyo ni kama moto ule unaakishwa kule jangwani. Moto kila mara ukiakishwa jangwani unadaa. Usiposimwa na yeyote uchunge kuna kusimwa. Tafadhali. Usiposimwa na yeyote, labda umwagiliwe maji, labda uwe discouraged. Nakwambia ukiendelea itaenda iende iende, itatuma kila kitu. Kwa hivyo usikufe moyo, tunafunzwa na Paulo siku ya leo, tujue maombi ni silaha. Ya kwamba hakutumia lolote, hakubishana na wao, even though he was a Roman.
Anajua ni kuamini na unaendelea, usikufe moyo, unaendelea na kuomba. Ninasema ya kwamba maombi ni silaha, na tena nimeyafananisha kama moto, usipoweka kuni inaisha. Ukumbuke kuna mambo ya kusimamiza. Ukiweka maji kwa moto inaishia hapo. Kwa hivyo ningeomba tafadhali tujue hivyo ya kwamba siku ya leo tunafunzwa maana ya maombi na tena tukaingia ndani kujua maombi ni silaha. Maana hao watu wawili mitume hawakutumia jambo lingine, hawakunena, hawakujitetea, walijua this is an opportunity ya kuomba. Nimepewa na ile tu, ninasikia uchungu, nimepewa mwanya, nimepewa mwendo wa kuomba, haijalishi niko wapi. Na mtu aliendelea na kuomba, hata mwenye alikuwa mlinzi wa gereza, vile alisikia kitu kimetendeka, milango imefunguka na hakuna mtu alitoroka. Pana ndipo Biblia inasema akaanza kuanguka, alikuwa anataka kujiua. Naye Paulo akamwambia, hapana kutoroka, sisi sote tuko hapa, usijiue, sisi sote tuko hapa. Akaanguka miguuni mwake akamuuliza. Sasa akajua, we ukisikia ya kwamba milango, ukiona milango imefunguka na ni mimi nilikuwa nimefunga, ukiona tayari imefunguka na hao watu hawako na silaha ingine, niliwafunga miguu, labda nikatoa kenye walikuwa nacho, labda nikachukua Biblia, labda nikawaweka nguo za jela, nikaweka nguo zao, so hawakuwa na simu, hawakuwa na kitu, na nilihakikisha ya kwamba nione hawana kitu, nikawaweka ya ndani, nyumba ya ndani, na milango imefunguka. Ni kumaanisha Mungu wao ni mkuu, ni kumaanisha Mungu wao ni mkuu. Kwa hivyo akaanguka. Huyu mlinzi akaanguka miguuni mwa Petro akamuuliza, nitafanya nini niokoke? Akaelezewa, na tena familia yake ikakombolewa. Ndivyo Biblia inasema. Hivi nao wale the magistrates sasa walisikia habari, wakaogopa, wakatumana hawa watu na waachiliwe, wakatumana hawa watu na waachiliwe, na wao wakasema ya kwamba hatuwezi tukaachiliwa hivyo, hata sisi tuko na right zetu, sisi ni Waroma. Kwa hivyo vile walitupeleka mbele ya watu na wakasema tupigwe na tuwekwe gerezani, hivyo hivyo, the same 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 way, hivyo ndivyo watafanya. Waje wao watu waachilie, waje wao waseme ya kwamba tumeachiliwa. Na ninasema ya kwamba hivyo ndivyo Jehova atafanya kutoka siku ya leo. Yeyote alikufunga mahali, yeye ndiye atatuma na Jehova akwambie umefunguliwa, nimekuachilia. Yeye ndiye atatuma na Jehova akwambie kwamba nimekufungua, nimekuachilia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Hivyo ndivyo Jehova anasema siku ya leo. Ningetaka kuangalia undani kidogo, turudi tena tuone kenye ninasema ati maombi ni silaha. Tutaiona wapi? Katika Ephesians 6:11. Tusomewe na Sister Miriam tafadhali. Ephesians 6:11 to 13, then verse 18. Ephesians 6,
Ephesians 6:11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza.
kwa sauti tafadhali, chini.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Kumbuka tunaambiwa na ukumbuke Ephesians iliandikwa, kitabu ya Ephesians iliandikwa na Paulo mwenyewe akiwa gerezani. Kuna hii tu alifunguliwa tu ni ingine aliandika na akaandikia kanisa la Efeso. Walikuwa na mambo ya angependa wajue, juu kulikuwa na vita kali sana. Kuna misingi yenye alikuwa mbele ndani yao, alafu kukatokea manabii wa uongo, kukawa na shida. So kuna knowledge zenye alikuwa angependa wajue, na sasa amefungwa, akawaandikia hizi barua. Sasa ni kanisa, akawaambia nini, tusikie kama kuna mahali tutafikia maombi.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme, ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni.
Hali mmejifunga kweli
Twende 18, 11 to 13. Kuna silaha ziko hapo lakini sitaki kuzigusa leo.
kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Ni hapo peke yake. Hiyo ni moja kuanzia verse 14 mpaka 18 utaona silaha zote, na tumeanza kuambiwa na Paulo pale Ephesians 6 tuvae silaha zote za Mungu kila wakati, maana sisi ni askari, we are the soldiers, na tunastahili kuwa na kila wakati na silaha. Unaambiwa wewe na mimi kila siku, kila wakati. Unajua, hujui wakati wa maombi, hakuna mtu anajua. Kama sasa tunaona Paulo na Sila walikuwa wanaenda peacefully wakienda kuomba, hawakuwa wanajua kama wataingizwa kwa gereza. Basi Biblia inasema nini? Ya kwamba maana hatujui siku, na Biblia inasema ya kwamba in Psalms ya kwamba maovu ni mengi yanakutana na mwenye haki. Kwa hiyo unastahili kila siku kuwa umevaa silaha zote za Mungu, na sitaweza kuelezea zote, ninajua tunazijua, na ukitaka kujisomea soma tu hiyo Ephesians hapo, utasikia kutoka hapo 14 mpaka 18 utasiona na ni mingi hata elsewhere, lakini yenye tunasoma ni ya maombi. Tunasikia kwamba silaha zenye tunapewa na Mungu, sasa maombi ikiwa pale ni silaha zenye ziko na nguvu. Kwa hiyo tunaambiwa ya kwamba hizi silaha kazi yake ni moja, ni kukemea ama ni kuondoa mapepo pepo mbaya kama yenye ilikuwa na ule msichana. Nasema hiyo ni kazi moja, na kuna kazi zingine kulingana na vile nimegundua, kulingana na vile zimeandikwa kwa Biblia. Kwa hivyo tunaambiwa nini? Wacha Miriam atusomee kidogo tu hapo Ephesians 11. Pole pole, usikimbie. 11, rudi tena kwa 11. Ephesians 6:11.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Hivyo haya basi tumeambiwa tuvae zote, lakini yenye tunasoma leo ni maombi, maana ndio iko katika verse 18. Endelea, usiketi.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Basi Biblia ndivyo imesema ya kwamba tuvae silaha zote, na tumeelezewa hapo chini, lakini yenye ninaangalia leo ni maombi. Silaha, maombi ni silaha. Basi tukitumia maombi siku ya leo, tunaambiwa ya kwamba tutakutana na mambo mengi mazito, hata tukiachana. Mimi simwambia sita promise heaven ati tukiachana tumekutana hapa, nimewahubiria kwamba tutatokea mambo mabaya yatakuwepo hata kwa nchi yetu, yatakuwepo even the whole world, hata kwa individual, hata kwangu. Sisemi ya kwamba haitakuwepo, nimemaliza 11 years. Hapana, nimekutana na mengi na mengi na mengi, lakini mimi nimejifunza kitu kimoja, ni kwa kila hali, kwa kila hali na situation yoyote, huwa ninatumia sana sana silaha ya maombi. Unaweza ikawa labda kuna mtu unabishana naye, labda ameongea msemo yako, labda ameongea kitu yenye inakuudhi kwa roho, utaweza kusema hii jambo aje, tupelekane kwa chief na ama kwa wale wanatuongoza kwa vijiji. Hapana, ikiwa wewe ni wa kanisa, sasa hii ikiwa ni kanisa, basi hatupigani na mwili. Mwili ni kwamba mnakuta mimi mnamuuliza ati nilikuwa nasema nini, hata ninamrusha na huko. Hapana, hatupigani na mwili. Ndipo Biblia inasema hatutumii huu mwili, hatutumii panga, hatutumii ni nini kingine tunajua kama weapon?
Rungu.
Eh? Panga, kingine kisu, hatutumii Tunatumia silaha za Mungu, na yenye tunaongelea wakati huu, this season, ni maombi. Tujue silaha moja yenye tumepewa na Jehova na tunajua zaidi, especially in this church, ni maombi, lakini hauwezi ukatumia maombi peke yake. Lakini wakati huu ninaongelea kuhusu maombi. Basi juu ninaona ya kwamba Paulo na Sila, tukimalizia hiyo story in Acts 16, walikuwa najua ya kwamba they have their right, lakini hawakuongea mwanzo, walitumia silaha ya maombi. Juu wangeketi sasa wajitetee, wapeleke hiyo kesi iwe sasa wairudishe nyuma, sasa waanze kusema ya kwamba we have the right kama Romans. Labda wangekaa kwa jela kwa muda mrefu, labda wangekaa kwa one year ama wakae one month, lakini walijua vita zetu wale ambao, maana sasa tumeanza kuingilia le mapepo mabaya. Hii si vita ya kuenda kwa kesi, sio vita ya kuenda kwa chifu. Kuna vita za kuenda kwa chifu ni sawa, lakini kuna vita za maombi, kuna vita za kiroho. Walijua hii vita ni ya kiroho, na vile walikuwa gerezani wa very peaceful, hawakuenda kuteta huko, maana walijua tumeingia gerezani ni sawa, gereza ilitengenezwa na Mungu, lakini sisi tuko na silaha, tuko na funguo. Nikajua ya kwamba maombi ni funguo. Sasa tumegundua ya kwamba maana ya maombi, maombi inafungua, kwa hivyo ni funguo. Maombi ni silaha. Ndivyo Biblia inasema, maombi ni silaha. Maombi ni kama moto. Tuelewe hivyo siku ya leo. Kwa hivyo the more you pray, ndipo moto inaenda, inatoka kwenye uko. Mimi nilikuwa ninajiona mimi huwa ninaingia kwa kila siku. Inatoka kwenye niko, inaenda, inaenda. Hata nikifika sasa nikiwa hapa, weke kitu kwa gate, itachomwa na maombi. Haleluya. Itachomwa na maombi, itamalizwa na maombi. Si ati kuenda ukiogopa wachawi, wachawi ya nini, ya ndege, ya nini? Mimi nikiwa hapa, siwezi kujua nikiwa ninajua siri ya maombi. Maombi ni moto. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Hivyo ndivyo tunasoma siku ya leo. Mimi ni ufunuo nimepata, hakuna mahali labda utapata, lakini mimi ni ufunuo nilipewa na Jehova. Ni kama moto. Kwa hivyo inachoma, inaharibu. Hivyo ndivyo tuvae silaha zote, moja ikiwa maombi, moja ikiwa maombi. Tuwekere matharaita, tuwe matharaita mothe ma Ngai, marĩa Ngai aheanaga ni yale Jehova anapeana, sio shetani. Maana hata shetani ako na zake. Sisi tunaona msichana. Shetani ako na zake. Kwa hivyo kuna sila walifungwa wanakuwa wakawa very comfortable, tumefungwa ndio sisi shida, sisi tuko na funguo. Wakaingia Kuomba kweli kweli. Kwa hivyo ningeomba tafadhali tujielewe siku ya leo ya kwamba Paulo na Sila walijua hiyo siri na ndio maana hawakuona shida. Hawakuanza kutenda kama pale mwisho wakati walifunguliwa walirealize ya kwamba sisi we are Romans, hatuwezi tukatoka hivyo ovyo ovyo venye mlitufanyia madharau madharau. This time round ni kila mtu ajue. Juu tayari wameanza kufanya silaha zimefanya kazi. Sasa hiyo ingine ilikuwa ni ile ya kimwili, hiyo haikuwa na shida. Basi tumeambiwa tuvae silaha zote tafadhali. 18 in that chapter ndio unaona akisema ya kwamba waombewe, tena muombe, muombe watumishi wa Mungu. Na hata tukitoka kama huku unaniombea mimi, hii 19 itasema hiyo 19, Ephesians 6:19, 20. Itasema uombee watumishi wa Mungu ili nikisimama hapa niwe na neno, nisikie neno, nipewe knowledge kutoka juu mbinguni, nipewe neno lenye na wakati huu. Ya mwisho sasa tutasoma verse 2 Corinthians 10:3-5. 2 Corinthians, maombi ni silaha. Sasa hapa tutege masikio ya juu, niko na ufunuo kali hapa.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Twende polepole sasa. Verse 3.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili,
Hata ikiwa Paulo alijua hivyo, tena akanena na kanisa la Korintho kama vile ninanena na kanisa yenye inanisikia wakati huu. Hata ikiwa tuko na mwili huu, sawa? Twende.
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Hatupigani na mwili. Ikiwa uko pale na umejizoeza, ati ukifanyiwa tu kidogo ni mdomo mdomo mdomo, ujue wewe hauongozi na roho. Rudi kwa roho. Maana wale ambao tuko ndani ya roho hatupigani na mwili. Kupigana na mwili ni kwamba sijui kama tuliona wakati mwingine hapa mmoja anajaribu ni nani? Alikuwa anajaribu anachukua bunduki. Hapana. Si kama hivyo. Hatupigani na mwili, hatutumii vitu zenye zinaonekana. Tunatumia nini? Wacha tusikie. Hata ikiwa tuko na mwili, unajua tunaumia. Tunateseka. Tunatendewa mambo, mtu anajua kabisa kabisa mimi nitaenda nimuongezee vibaya ili ashindwe na kuomba akasirike. Ama aniongezee vibaya. Nikitoka hapo nitakuuliza kweli ile kweli umeokoka kweli? Sio ni kama wewe umeokoka. Ikiwa sasa Miriam hajui kutumia silaha vizuri, atakasirika. Siku hiyo ingine atakutana naye atamwambia neno mbaya. Kwa hivyo silaha zenye tunaambiwa siku ya leo si kama zenye tunajua za kutumia za kuhusiana maneno.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili,
Si za mwili.
bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Hiyo silaha kama yenye ninatumia leo ni moja, tafadhali kuna zingine, enda uisome katika Ephesians 6 utazikuta pale. Siku ya leo natumia maombi silaha, maombi ni silaha. Sasa ikiwa unatumia maombi, Biblia inasema ya kwamba maombi yataangusha ngome. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo wakati mmoja nilikuwa ninasikia in my spirit ya kwamba shetani anatutengenezea ukuta. Ukuta. Sasa kuna nitumie mimi mjuzi yako karibu na mimi, kuna subject yenye iko na ukuta kwake. Ni kama tu pasia, ni kama ukuta, inatengenezwa ukuta, ukuta, ukuta. Akijaribu kuipenya anashindwa na anashindwa, hata akishinda kuingia anashindwa. Ninakwambia kutoka siku ya leo, wale wananisikia, ikiwa tutaweza kutumia hii silaha ya maombi vizuri, Jehova atahakikisha kupitia kwa maombi, maana tunasikia leo maombi itaangusha hiyo ukuta. Jina la Yesu lipewe sifa. Maombi itaangusha ukuta. Kwani ni jambo gani Mungu wetu asiloliweza? Taja yote. Maombi Amefika wakati wa kuona wazazi wanang'ang'ana, wanang'ang'ania kitu kidogo, wanang'ang'ania ni kama wako karibu kuachana. Ikiwa wewe utasikia ujumbe wa siku ya leo na usimame kwa maombi kuombea wazazi wako, utaweza kuangusha hiyo kuta ya kung'ang'ana. Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna kitu wewe unanisikia, umeona kwa watoto wako na kimeenda kwa muda mrefu, na unaweza kusema na hakika huyu ako na hii kitu, huyu mwingine ako na hii kitu, na sasa imekusumbua. Hata kuna wakati labda ulienda kuulizia kwa pepo mbaya, madivaina, na bado haukupata solution. Ninatangaza ya kwamba ikiwa utaweza kusimama na uendelee na kuomba, uendelee na kuombea na kuendelea na kutaja, itaangushwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo nilisimama siku ya leo niwatie moyo, niwaambie ya kwamba mambo yenye imesimama kama ukuta, maombi itayaangusha katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo zote zitabomolewa katika jina la Yesu. Acha tuendelee, tunakusikia. Ninamalizia pale tafadhali.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu.
Basi kitu chenye mawazo, unajua wacha tuende kwa mawazo, kwani shetani anataka wapi? Ili mkosane nyumbani, mkosane mahali mnafanyia kazi, shetani anataka mawazo. Nayo maombi basi iko na uwezo wa kupita kwa mawazo. Yes, iko na uwezo wa kutoa kenye kiko kwa mawazo. Iko na uwezo. Maombi, nasema ni maombi, maombi ni silaha. Usisahau. Maombi ni funguo. Usisahau, maombi ni kama moto. Usisahau, acha tuendelee, ni ya muhimu.
Na
Rudia hapo.
tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na
Ni hapo, tufike hapo. Maombi, tukitumia maombi, sasa tunatumia hiyo silaha tafadhali muelewe kuna silaha zingine leo natumia maombi peke yake ikiwa ni silaha. Ukitumia maombi pamoja na silaha zile zingine, lakini leo lengo letu ni maombi, maana ya maombi ya kwamba tutaweza kufanya nini? Unakaa ukiangalia
tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu,
hapo. Thank you. Kuna mambo yameinuka. Kama sasa tuseme mambo yameinuliwa na wachawi. Si inapingana na mambo ya Mungu? Inapingana na elimu ya Mungu. Kile kimeinuliwa na hao wenye wako kinyume na Mungu. Sisi wenye tunaomba tuko na uwezo wa kutumia silaha ya maombi kukiangusha.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Na ninataka kutabiria mtu ambaye amekaliwa na kitu yenye imeinuliwa na wachawi, yenye imeinuliwa na Antichrist. Nitangaze leo, maana mimi nimepewa huo uwezo ya kwamba leo inaanguka katika jina la Yesu Kristo. Itabomoka katika jina la Yesu Kristo. Tuendelee.
Na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Angalia, kwa nini unateseka? Ikiwa wewe ni mzee, unakuja peke yako, unasukuma bibi mkuje na anakataa, unasukuma mtoto anakataa kuingia kanisani, unasukuma bibi kufanya kitu fulani na anakataa, unasukuma bwana kufanya kitu ama mtoto. Uko na uwezo wa kuteka nyara mawazo. Maombi ndio iko na nguvu ya kufanya hivyo. Si kuambiwa ya kwamba ati fulani amefanya uchawi ndio maana amenyamaza. Hapana, ni maombi. Maombi ndio iko na uwezo wa kuteka nyara kila mawazo, kila mawazo. Haleluya. Ikiwa ni mtoto mmesumbuana na yeye na wewe ni mzazi, uko na uwezo asubuhi na mapema jioni kuteka nyara. Ikiwa anarauka asubuhi kuenda kurandaranda na kufanya mambo mabaya, wewe uko na uwezo. Ndivyo Biblia inasema ikiwa wewe ni muombaji, basi maombi inafanya nini? Inakamata mawazo, inakamata mawazo. Na maana mawazo, maombi iko na uwezo. Maombi ni silaha, atatulia, atakaa kama vile unataka. Si kwamba tuende kwa wachawi. Maombi iko na nguvu, nakwambia iko na nguvu. Ikiwa iliweza kufungua gereza, hakuna mahali tunasikia kwamba ati aliongea na mlinzi, Paulo aliongea na mlinzi wa gereza afungue ama aache kamwanya. Walijua ya kwamba this is mimi niko na silaha, wewe fungeni tu, mimi niko na silaha. Na ninataka kutangazia wale ambao wanatumia nguvu za giza waendelee, waongeze uchawi.
Kwa nini? Tunaulizwa hivyo na tunaiba kila siku. Jichallenge hata wewe mwenyewe. Unashindwa kuna vitu kidogo kidogo kidogo. I wish ningejua. Wamenifunga sawa. Wamenifunga ni sawa. Ni wakati wangu wa kuchukua silaha. Nabosia. Uchukue tu positive. Si ati kuwakasirikia, ati wewe ukasalimia, ati wewe ukanisalimia. Wewe ukasalimia baba fulani, ati juu unajua yeye anakufunga. Kwani hapo hakuna tuweze tukibishana. Mpende sana. Ukijua ya kwamba yeye mwenyewe wakati utatoka kwa kifungo, siku yenye Mungu mwenyewe atateremsha nguvu kutoka kwa kifungo, yeye ndiye utasema, wewe ndiye utakuwa na authority. Aje sasa atangaze, nilikuwa nimemfunga lakini nimemwachilia. Jina la Yesu lipewe sifa. Wacha tumalize hiyo. Ehe, maliza. Ulikuwa umefikisha? Ah, tumemaliza. Haya basi, tumesikia nini? Tusome siku ya leo Kenya tumesikia ili niweze kuconclude, maana naona masaa yameenda, ya kwamba usisahau maombi ni dawa. Maombi ni dawa. Yes. Maombi ni dawa. Na wale ambaye tunakwazwa, tunakaa tukikwazwa sana, tukikwazwa, haya nimekumbuka hiyo, huwa inanisaidia mimi, by the way inanisaidia. Mimi nikienda nimwage kwa Jehova, maana ndiye amesema hapa, come to me all who are weary and are burdened, and I will give you rest. Nisikie kitu yenye ni nzito sana kwangu. Ni mtu aliniambia neno kama ile imeimbwa na siku ya bibi, napenda hiyo song Kilema. Sasa ameweka kilema ndani yangu. Nikisikia kitu kimetoka, labda nimetoka naye nyumbani, ama hapa kanisani, ama elsewhere, ama katika ulimwengu wa kiroho, maana kuna yale yanakuwa mazito katika ulimwengu wa kiroho. Mimi niko na imani ya kwamba nikiingia kwa maombi niimwage. Nasema kumwaga sasa ni kuomba. Niimwage mbele za Jehova, unapata rest. So wale ambao tujue hiyo siri, wacha tujue hiyo siri. Tujue siri ya kumwaga yote, kumwaga yote, kumwaga yote. Labda uko mahali pale na nyumba yako, ukiomba mwingine anaweza kusikia hiyo kitu kingine. Kwa hivyo tunatumia kama ile ya Hana. Si ati unaambia kila mtu. At this time ninaambia Miriam, hapana. Ni pole pole tu bila kutoa sauti sana. Mungu anaona na anasikia. Basi tumesoma maombi ni dawa, maombi ni funguo. Maombi ni kama moto, maombi ni silaha. Usisahau hiyo ndio ya kwanza. Maombi ni silaha na ni moto, unaenda mbali, unaenda mbali. Nakwambia unaenda mpaka kusini. Na nakwambia wale ambao wamewahi sikia mapepo yakitolewa hapa, wamewahi sikia demons zikisema, kwa nini unanichoma? Kwa nini unatusumbua? Unawasumbua kwani mnaonana? Katika ulimwengu wa kiroho ni silaha. Akitumia yake na unatumia yako, yao inashindwa. Unafunguliwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Nikiwa tujue hivyo siku ya leo. Kwa hivyo usifichane na yeyote, usipige yeyote, ni wakati wako wa kusimama mahali pako na kuchukua silaha. Haleluya, tuendelee na kuomba. Mimi nitaendelea na kuomba. Hao watu walikuwa sisi na walikuwa mitume. Mitume hawakujitetea, wa Romans walikuwa na right yao na hawakujitetea. Walijua ni vyema ujue tena wakati utakuwa na ile back station, station yoyote uitumie vizuri. Station yoyote utakuwa katika hali yoyote ile, iwe ni mbaya, uitumie positive ya kwamba hii station yenye niko saa hii, katika hii hali yenye niko saa hii, wakati huu yenye niko wa kukosa ama sina pesa ama ya madeni, ni wakati wangu wa kuingia kwa maombi, ni wakati wangu wa kusimama vizuri ndani ya maombi, ni wakati wangu wa kuwa na nguvu. Hata kama mimi nimechukua wakati wa corona, hata nafurahia kuwa kuna corona mimi. Sorry. Nafurahia maana ipo. Maana wakati huu nimegundua mengi ya maombi, mengi ya sijawahi kuchoka hata siku moja. Nikiingia hapa kanisani na mjomba amekuwa akiprovide fare ya kuja 140 every day. Na hata kuna wakati tulikuwa tunalipa 200 every day. Na ninakuja every day, ninakuja every day maana nimejua siri ya maombi. Siri ya maombi. Kile ninakula, kile ninavaa ni maombi. Kuishi kwangu ni maombi. Isipokuwa ni maombi singekuwa venye nilivyo. Kwa hivyo mimi ninahubiri nikiwa na ujasiri, nikijua mimi ninajua kwenye maombi imenitoa, nimejua kwenye inanipeleka, ninajua kila kitu ni maombi. Ninaitumia hata ikiwa Maombi ikiwa ni ya maana. Hivyo ndivyo nitamalizia siku ya leo. Ikiwa hautaweza kutumia basi maombi, ikiwa hautajua kama ni silaha, basi ujue hakuna kufunguliwa milango. Utakaa ukiteta, utakaa mahali pamoja, utakaa gerezani. Hiyo ndio mbaya basi, hiyo utakaa gerezani. Kila mara tunakuona wewe ni mfungwa. The good result ni kwamba ukiomba ukiwa hapa, hata wafungwa wale wengine wanafunguliwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Hata wafungwa wale wengine wanafunguliwa. Amini, nataka tuamini. Unajua hata hiyo ya kuamini sasa ni wiko nyingine ipi Jehova angependa tuwe nayo, ya kwamba mimi ninaombea nikiwa kwangu Mama Dorothy, wafungwa wa area hiyo yote, na ndio maana nimewachagua kwa kijiji kijiji, ikiwa hujui kila kijiji imewakilishwa hapa. Kwa nini? Ikiwa uliukia taomba hapa, kila yote moto, si ni kweli? Ikiwa tajua hii siri aipeleke kwake, kila yote itaaka moto. Nasema nguvu zote za giza zitakaa kimya, zitaisha katika jina la Yesu. Ninajua hivyo, haiwezi tunaweza kuwa na imani kama hiyo. Haiwezi mtu anaweza imani yake inaweza kuinuliwa leo, nilipomwambia akemee pepo anainuka. Haleluya. Sikuwa mwoga, anainuka, maana tumepewa silaha. Ikiwa wewe ni muombaji, unaweza kuamrisha pepo yeyote na itoke katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Hivyo ndivyo tunasoma siku ya leo. Na ikiwa basi hutaweza kufanya yenye nimesoma leo, nasema utakaa, tutakuona kila wakati ni mapepo, hautaweza kutoka huko. Tunaomba bila kukoma, uombe bila kuachilia katika jina la Yesu Kristo. Hivyo ndivyo tumesoma siku ya leo, na nimemaliza, na Jehova watendee mema. Ningependa kumalizia na kuomba, na ikiwa uko pale na labda ungependa ombi yoyote ile, ningependa uinue mkono wako juu. Kuna mahali labda ungependa niombe na wewe, ningeomba tafadhali uinue mkono wako juu, amini pamoja nami, na ninajua ya kwamba Jehova anaenda kukufungua katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mkuu, ninakutukuza, ninakuinua. Hakuna aliye kama wewe Yesu. Umeinuliwa juu, umetukuka Mfalme, peke yako umeinuliwa, hakuna aliye kama wewe Yesu. Tazama wale ambao wameinua mikono yao, tazama ni wengi Jehova, wale ambao wamefika mwisho ni wengi. Tazama wale ambao ni wafungwa ni wengi Jehova, Rimaya, najua ni wengi, wengi wamefungwa physically, spiritually ni wengi, najua ni wengi Mfalme, maana umeniambia kwa maandiko ya kwamba maombi ni silaha ambayo inabomoa misingi yote. Ninaomba kila misingi hao watu wako ya kwamba wamekamatwa nayo ipomoke saa hii, ipomoke saa hii katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni ya laana, iwe ni ancestral link, ipomoke saa hii katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni ya poverty, iwe ni ya madeni, iwe ni ya magonjwa, ipomoke saa hii katika jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu aliye hai. Labda ni ingine yenye mtu aliambiwa kama kwao hakuna kuolewa, kwao hakuna kuendelea, ninabomoa hiyo misingi katika jina la Yesu Kristo, na ajili ya kuendelea, na ajili ya uponyaji, nina ajili ya nguvu za Yesu. Pokeeni uponyaji, pokeeni kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Mungu wetu, hatuwezi tukasahau jambo yenye iko katika nchi yetu and the world, that is corona. Na ikienda kwako Mfalme mkuu, ninakushukuru kwa sababu ya kutupa wakati huu mwema wa corona Mfalme, ili na sisi tukaweze kukaa vizuri na kujua siri ya maombi na kujua ya kwamba ni silaha, na ili tukaweze kutumia hii silaha wakati huu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa Israeli unaniambia ya kwamba silaha yenye umenipa iko na nguvu ya kubomoa na kubomoa misingi yenye hii corona it is ready, na kubomoa yote ikabomoke katika jina la Yesu Kristo. Naenda mpaka to the source penye ilitoka the first day, kwa nikibomoa hiyo altar, I break that altar, I break that altar in the mighty name of Jesus Christ. Naomba ukabariki wale wamekufa moyo Baba, wale wako hospitalini ukawaponye, wenye walio karibu na sisi wakafikiwe na hii moto, na madhabahu yote ya giza yaliyo karibu na mimi ikabomoke na isiwahi faulu tena, isiwe yeyote ataweza kuinua tena katika jina la Yesu Kristo. Bariki watu wako, watendee mema, wainue Jehova, walinde wiki mzima mpaka tutakapoonana nao Sunday Jehova tena mahali hapa. Jehova Mungu wangu, tunaomba ukakubali kuwa pamoja na wao. Kumbuka hizo familia zenye Na differences. Kumbuka hao watoto wetu Baba, Mungu wangu, tumekuja tukiwaombea wiki hii, watoto wenye wako shule Mfalme, watoto hata wamechoka na kukaa nyumbani. Mungu wangu, ninaomba ukawakumbuke wasichana wetu, kumbuka vijana wetu, hata wale walimaliza shule kitambo, wakumbuke Mungu wa Israeli, hata wale ni wazee zaidi, wakumbuke Jehova, hata mfalme wa mama wote wakumbuke, na watoto wachanga wote wakumbuke mfalme mkuu, naomba ukawalinde ukawafiche ndani yako. Kumbuka mwili wako Kristo,